Ni Fiesta 2022 na wasanii wengi wameshaanza kuchaguliwa wasanii ambao watakaoshiriki, na mmoja kati ya msanii ambaye yupo ni Rayvanny. Kawaida msanii mkubwa huwa anatangazwa mwisho na inakuwa kama surprise kwa mashabiki. Hadi sasa msanii Harmonize hakuweza kutangazwa kwamba atashiriki katika tamasha hilo, lakini kila mtu anafahamu kwamba uhusiano kati ya Clouds na Harmonize ni uhusiano mkubwa sana. Bila shaka msanii Harmonize naye atatangaziwa kama msanii ambaye atakuwa surprise. Sasa ikiwa msanii Harmonize atatangaziwa, basi moja kwa moja Harmonize na Rayvanny watatumbuiza katika stage moja ya Fiesta 2022 na itakuwa poa sana, na haya ndio itakuwa kwa mara ya kwanza tangu msanii Harmonize aondoke pale WCB. Unaizungumziaje? Drop comment yako chini.